فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون.
Muulizaji anasema, ndugu yangu alifariki akiwa hospitali na kwenda kuhifadhiwa chumba cha kuhifadhi maiti. Kwa bahati mbaya, wakaja watu wakachukua maiti yetu wakidhani ni ya kwao. Baadaye wakati tunakwenda kuchukua maiti yetu tukagundua kuwa haipo. Tulipofuatilia tukajua kuwa imebadilishwa kimakosa. Tulipokwenda kwa hao waliobadilisha na kuwaambia kuwa maiti si yao, wakawa wanabisha na kutuambia kuwa maiti ni yao na wameshaizika. Kwa kuondoa ubishani, tunakwenda nao mpaka chumba cha maiti na kuikuta maiti yao ipo na walioizika si yao. Kwa bahati mbaya tena wale watu dini yao ni tofauti. Je, nini kifanyike wakati maiti yetu imeshazikwa tena kwa itikadi ya dini nyingine? Jawabu ya wenye ilmu ni kwamba ikiwa huyu maiti wenu amezikwa siku moja au siku mbili kabla, kiasi kwamba inatarajiwa haikuharibika katika muda huo, basi inapasa mwende mkaidai, mkaifukue, muioshe ikiwa itawezekana, na kuisalia pamoja tabana na kuikafini na kuitimizia haki za Waislamu katika mazishi, kisha kuizika Kiislamu baada ya kusaliwa. Hivyo ndivyo inavyopasa ikiwa maiti hiyo ndio kwanza imezikwa, kwa maana kwa siku moja pengine, au ikiwezekana hata siku ya pili kama inaonekana haikuharibika. Vinginevyo ikiwa ushapita muda mrefu kiasi ya kwamba itakuwa imeshaharibika, basi katika hali hiyo ndio itakuwa tena hapana la kufanya. Na bila shaka Muislamu hata kama kazikwa yani kwa njia iliyokuwa si ya Kiislamu, halitamdhuru kitu hilo ikiwa yeye alikuwa ni mtu mwema. Yeye kitachomfaa ni amali yake, hata ikiwa Waislamu wenyewe hawakumzika kwa vile hawakumuona, basi hata ikiwa katupwa pahala akaliwa na wanyama au akaharibika mwili wake ukatawanyika juu ya ardhi, basi halitamdhuru kitu hilo. Yeye kitachomfaa ni amali yake, na Mwenyezi Mungu atamfufua na kumpeleka katika makazi mema peponi. Mwenyezi Mungu atujalie sote katika wanaoingia peponi. Lakini vinginevyo ikiwa amali yake itakuwa mbaya, basi vile vile hakutamfaa kitu kule kwenda kumchukua na kumosha na kumkafini na kumsalia na kumwombea madua. Yote haya hatumfaa kitu, vile vile kitachomfaa ni amali yake. Ila tu Waislamu wote wana haki ya kuzikwa Kiislamu, hata kama walikuwa ni waasi, kwa sababu kwanza sisi hatujui, pengine wametubu akhir ya umri wao, pengine wametubia mwisho wa umri wao na Mwenyezi Mungu akakubali toba zao. Kwa hivyo Waislamu kwa ujumla wote wana haki ya kuzikwa Kiislamu. Ikiwa miti hiyo, wanasema wenye ilmu, bado ndio kwanza imezikwa, wanayo haki ya kwenda kuidai na kuifukua na kuiosha na kuikafini na kuizika Kiislamu baada ya kuisalia. Vinginevyo basi hawana la kufanya, wamwachie Mwenyezi Mungu, na bila shaka hilo kama tulivyosema halitomdhuru kitu akiwa atakuwa ni Muislamu mwema. Wallahu a'lam.